Watu watano wanadaiwa kujeruhiwa usiku wa kuamkia leo katika kijiji cha Kiriri, kaunti ya Kiambu baada ya kuvamiwa na wezi wa mifugo wanaodaiwa kutoka Kajiado, huku kondoo 30 wakiibwa. Wakazi wa eneo hilo wameapa kuchukua sheria mikononi mwao iwapo serikali haitatatua tatizo la wizi wa mifugo. Kwa taarifa hii na nyingine, huu hapa mkusanyiko wa matukio majimboni na Nuru Abdulaziz.
Wakazi hao wa wadi ya Ndeiya huko Limuru, kaunti ya Kiambu, wamejaa hamaki baada ya tukio la hapo jana usiku ambapo watu watano walijeruhiwa baada ya kuvamiwa na wezi wa mifugo. Kondoo 30 wanadaiwa kuibwa katika tukio hilo na washukiwa wanaodaiwa kuwa wakazi wa Kajiado. Wakazi hao wanasema tangu kufanywa mkutano katika ukumbi wa Bomas kati ya kaunti za Kiambu na Kajiado ili kutafuta suluhu ya uwizi wa mifugo, zaidi ya kondoo 100 wameibwa. Sasa wanaapa iwapo serikali haitaingilia kati kutafuta suluhu, watachukua sheria mikononi mwao. Wajenzi 6 walinusurika kifo katika kaunti ya Kisumu baada ya jumba lenye ghorofa 4 walilokuwa wanajenga kuporomoka usiku wa kuamkia leo. Inadaiwa wajenzi hao walikuwa wanalala ndani ya jumba hilo eneo la Mamboleo wakati jumba hilo lilipoporomoka. Watano kati ya wajenzi hao waliokolewa kutoka katika vifusi vya jumba hilo jana usiku na mmoja hii leo. Uchunguzi unaendelea kubaini kilichosababisha jumba hilo kuporomoka. Kwingineko, familia moja huko Juja, kaunti ya Kiambu, inataka haki baada ya kile inadai ni mwanao kuumwa sehemu zake za siri na jirani. Inadaiwa kuwa tukio hilo lilitendeka kutokana na mzozo wa ujenzi wa nyumba, ambapo inadaiwa jirani alianza kubomoa nyumba ambayo mamake mwathiriwa alikuwa anawajengea wanao wawili, akidai kuwa zilikuwa za kukodesha, eneo ambalo sio la kujengea nyumba za kukodesha. Mamake mwathiriwa anasema tarehe 23 mwezi wa Septemba alielezwa kuwa nyumba aliyokuwa anajenga inabomolewa, na alipoenda kuangalia ndipo alimkuta jirani huko na mvutano ukaanza na kusababisha mwanawe kuumwa sehemu za siri. Sasa familia hiyo inataka hatua kali ichukuliwe dhidi ya jirani huyo ambaye alikamatwa na polisi wa Juja. Wakazi wa mtaa wa Sirichai viungani mwa mji wa Kakamega wanakadiria hasara kubwa kufuatia mvua kubwa ilionyesha usiku wa kuamkia leo. Wakazi hao wameelezea masaibu ambayo wamekumbana nayo, ikiwemo kung'olewa kwa paa zao na miti kuangukia ua na hata kuvunja baadhi ya miundo msingi sehemu hiyo. Wakazi hao wanaoishi kwa hofu sasa wanaitaka serikali ya kaunti kuingilia kati na kuwanusuru. Haya yanajiri huku sehemu hii ikizidi kushuhudia mvua kubwa inayoambatana na upepo mkali. Kwingineko katika kaunti ya Narok, wakazi wa kijiji cha Mogoyet eneo la Mulot, Narok Kusini, wameandamana wakitaka kufungwa kwa bwawa wanalodai ni hatari. Wanadai kuwa wanakandarasi waliochimba bwawa hilo wameshindwa kuangazia malalamishi yao kwa muda wa mwaka mmoja sasa kuhusiana na maji yanayotoka katika bwawa hilo, hali inayosababisha mafuriko katika barabara kuu pamoja na hatari kwa maisha ya wengi. Na wakazi wa kijiji cha Kiamokama eneo bunge la Nyaribari Masaba kaunti ya Kisii wameandamana wakilalamikia ubovu wa barabara eneo hilo. Wakazi hao waliojaa hamaki walipanda migomba ya ndizi katika barabara ya Kiamokama Borangi. Jaribio la kuwatuliza wakazi hao halikufua dafu.
Ngende mbwati na omominista omonyene.
Nuru Abdulaziz, NTV.